Refresh.
Yeah, moja kwa moja bwana tunaelekea kwenye front page, na kwa kwanza bwana leo weekend hii hapa tulipata nafasi ya kuhudhuria moja kati ya onyesho kubwa kabisa la fashion au sio bwana, homecoming kutoka kwa moja kati ya the best designers.
Yeah.
Sidhani kama watu wanamfahamu, lakini huyu bibie bwana amefanya makubwa sana. Yaani kabisa ametutambulisha kimataifa sana sana sana.
Kwenye ubunifu wa mavazi. Okay.
Anaitwa Anissa Mpungwe, si umeelewa eh?
Okay.
Ehe, sasa bana, Anissa Mpungwe ni moja kati ya designers ambao wamekuwa wakifanya kazi zao kule nchini South Africa. Over 30 years amekuwa huko, si umeelewa?
Okay.
And this time around ameamua kurudi nyumbani kufanya kitu kinaitwa homecoming ya fashion zake. Kwa hiyo hakuamua kurudi kimya kimya.
Okay. Okay.
Akasema nitakuja na kitu fulani hivi very unique kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho nimekifanya, lakini pia kuleta motivation, lakini pia kuleta ubunifu na kuwekeza kwenye swala zima la ubunifu wa mavazi hapa nchini kwetu.
Okay. Yeah, watu wengi nadhani tumekuwa tukipata shauku ya kujua kwamba tukishamwona mtu ambaye labda ametoka nje lakini pia hapa amefanikiwa, kuna namna tunatamani kujua lile tobo limekuwaje kwaje mpaka akafika kwenye level hapo. Sasa kwa sababu tuko na Anissa hapa, sio mbaya na vijana na watu wengine ambao wanatamani akashare na sisi, yes, mpaka kufika kwenye hizo level za kimataifa.
Akashare na sisi njia alizopita.
Niliondoka hapa miaka 10 na sasa hivi miaka 40. So I've lived a long life kule. Yeah, nime study fashion na degree in fashion na postgrad in fashion nimeisomea for 4 years. Na nimekuwa kwenye industry 17 years, 18, 18, miaka 18 I've been doing fashion. Yeah. So niliona kwamba it is just fair and fitting nirudi nyumbani, na niseme ya hata kama I didn't grow up in Tanzania, I am Tanzanian. My mom is Mhehe, my father is Mpogoro.
We have a lot of fashion designers in the world, but what's so special from Anissa?
Yeah. I think I'm special because I am genuine. Watanzania, we are really kind and true people. We are very peaceful. Tunapendana sana, we encourage each other. And because of that, nime succeed huko nje because I brought the Tanzanian flavor kule without even knowing. Yeah. Mitindo ya fashion kwa huko nje wapo very dedicated na nisemaje, wanaistudy sana. Watanzania najua pia wanapenda kuwa fashion designers lakini hawasomei, hawa invest. Unajua unaweza kwenda shule 3 years and then you know what you are doing. Unaona, ukisema unafanya fashion show, you are serious. Na ukimaliza fashion show, hayo mavazi unasema unaweza kununua shati, unaweza kununua top, unaweza kununua bottom, whatever you what need business. Fashion is fashion in business. You make a living out of it. It's not just entertainment.
Sawa, unajua bana, watu wengi inawezekana ukifika chuo kama UD hawaelewi kwamba kuna faculty ambazo zinatolewa pale degree. Kwa mfano kuna watu wanasoma arts and design, wanatoa, kuna watu wanasoma mambo ya mitindo na vitu vingine kama hapa.
Si ndio pale ulipochukua degree yako?
Ni yes, I did.
Okay, Ah, sawa, tuendelee.
Sawa basi. Sasa bana, uzuri ni kwamba tuko na Anissa na moja kati ya vitu ambavyo ametuonyesha ni tofauti gani kati ya wana mitindo wa nje lakini pia napo na wa ndani. Na kikubwa ambacho alichokiongea ni kuhusiana na nje wenzetu kidogo at least wamesomea hivi vitu. So kwenye upande wa Kitanzania watu wengi hawapendi kusomea mambo ya mitindo.
Yeah. Ukitaka kujua ukubwa wa Anissa lakini pia ukubwa wa tukio ambalo lilifanyika weekend hii hapa, ni watu ambao mashuhuri ambao walipata nafasi ya kuhudhuria kwenye hiyo event.
Okay.
Alikuwepo mwanamitindo kama Sheria Ngowi, alikuwepo Ali Limtula, umeelewa?
Ah, okay, nice. Okay.
Alikuwepo Martin Kadinda, Jokate Mwegelo pamoja na watu wengine wengi sana.
Okay. Na wewe mbona hujajitaja?
Alikuwepo pia Miss East Africa, Mchaga OG pia nilikuwepo pale na crown yangu ilikuwepo. So tulipata nafasi by the way ya kuzungumza na Martin Kadinda kusikia mawili matatu kutoka kwake.
Jamani.
Yeye anaonaje kazi ya Anissa Mpungwe, lakini pia kitu ambacho ameamua kukifanya.
Ila it has been for a while hatujawa na fashion show Tanzania, designer ku launch collection zao. Mostly unakutana na collection kwenye Swahili Fashion Week ambayo ni mwisho wa mwaka. So katikati ya mwaka kukutana na kitu kama hiki, I'm super excited to see her collection and the fact ameamua kufanya show nyumbani Tanzania alikotokea, alikozaliwa, tunasema Ametuheshimisha and we are looking forward. Ukitaka kuangalia kuanzia producer ambao wana produce show sio Watanzania wenzetu, kwa manake ana support kubwa kutoka sehemu ambazo amekuwa akifanya nao kazi, and we hope we won't be disappointed na collection ambayo anaenda kuitoa siku ya leo.
Okay, sawa.
Yeah.
Wewe unamfahamu kiundani zaidi kwa sababu unajua kazi zake na nini. Unamzungumziaje kazi zake ambazo amezifanya na nyingine ambazo maybe zimempeleka kimataifa zaidi mpaka kuandika hata kwenye jarida kama kubwa la Forbes?
Ukisema namjua kiundani si kweli, namsoma kama ambavyo watu wengine wanamsoma, na this will be my first time nakutana naye physically, lakini ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia toka nimeingia kwenye fashion industry, yuko kwenye industry kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye anafanya kazi kama bado anakuwa, yani haja relax kutokana na mafanikio aliyoyapata. Kila siku anafanya kitu kutokana na drive ambayo iko ndani yake. Because the fact kwamba hajaweza kurelax na kujiona ni mkubwa, anaendelea kila siku kufanya zaidi na zaidi. It's something I'm really excited and I'm looking forward to see what she's doing today.
Moja kati ya watu ambao walihudhuria kama ambavyo nimekuambia ni Miss East Africa Jocelyn Maro wa mwaka 2012, miaka iliyo mingi sana iliyopita, kwa sababu umenielewa eh?
Okay. Yes. Sema siku zinaenda, 2012 miaka yani kitambo, mwaka sasa hivi ni 2024. Sawa.
Maisha yanaenda sana. So pia naye alipata nafasi ya kuzungumzia Anissa Mpungwe, kazi zake na namna ambavyo anafanya, kwa sababu speaking of Anissa Mpungwe, unajua watu hawajamjua tu, mimi naambia, ila ni moja kati ya designers wakubwa sana. Ameandikwa mpaka kwenye jarida la Forbes.
Wewe.
And they don't know, lakini ni moja kati ya designers wakubwa sana ambao wanatuwakilisha kimataifa.
Kitu kikubwa ambacho nachukua kutoka kwake ni ile creativity, alivyojua ku merge ile culture ya Kiswahili, ile culture yetu na kuifanya more marketable, ndio maana amepokelewa vizuri nje. So I think that is a very, very amazing thing, and also the colors that she uses in her designs. Yeah.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.